Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adam Hussein. Marekani na Misri zipo katika mazungumzo ya kujadili namna ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani na waziri wa mambo ya nje wa Misri wamezungumza kwa njia ya simu kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo Cairo, Doha na Washington yanasaidia kupatanisha. Walijadili maendeleo ya hivi karibuni katika juhudi zinazoendelea za kufikia usitishaji wa vita huko Gaza ambao unahakikisha kuachiliwa kwa mateka, kuongezeka mtiririko wa misaada ya kibinadamu huko katika ukanda wa Gaza na kumaliza vita, idara ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani ilisema katika taarifa yake. Mpango wa Marekani ni kuona vita katika ukanda wa Gaza vinaisha. Hata hivyo, Misri imekuwa mpatanishi wa siku zote na mara nyingi kumekuwa na mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea. Lakini ni yapi mazungumzo ya hivi punde kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano? Mazungumzo ya upatanishi kati ya Israel na Hamas yameanza tena nchini Qatar. Kwa mujibu wa pande zinazozozana, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz aliambia familia ya mateka Liri Albag kwamba ujumbe wa Israel ulikuwa nchini Qatar kwa mazungumzo na kwamba wahusika wote wanafanya kila njia ili kuwarudisha mateka nyumbani haraka iwezekanavyo, pamoja na wote waliotekwa nyara. Kauli hiyo imekuja baada ya Hamas kutoa uthibitisho wa video ya maisha ya baadhi ya mateka ambao walitekwa wakati wa operation iliyoanzishwa na Hamas, ambao wanashikiliwa na kundi hilo la Wapalestina la Hamas kwa sasa. Siku ya Ijumaa, afisa mkuu wa Hamas Basem Naim alisema kundi la Wapalestina liko makini kuhusu makubaliano ambayo yatasababisha usitishaji vita wa kudumu, kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka katika ukanda wa Gaza na kuwarejesha Wapalestina waliokimbia makazi yao huko makwao. Msemaji wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya White House John Kirby pia aliwaambia waandishi wa habari Ijumaa kwamba tunadhani kwamba mpango mpya ni wa dharura na unawezekana. Msukumo huo mpya unakuja baada ya mazungumzo kukwama mwishoni mwa mwezi Desemba, huku Hamas na Israel zikilaumiana kwa kuweka masharti mapya. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Israel vimeripoti kwamba pande hizo mbili hazikubaliani ni nani mateka wa Israel wangeachiliwa huru katika awamu ya kwanza ya mapatano. Idadi ya wafungwa wa Kipalestina walioko Israel ambao wataachiliwa na kwa kila mfungwa, pamoja na Hamas kutaka makubaliano hayo yajumuishe masharti ya kudumu katika kuhakikisha raia wanaishi kwa amani katika ukanda wa Gaza. Hata hivyo, bado kumekuwa na mashambulizi na vikosi vya Israel vimeamuru kuhamishwa kwa hospitali ya mwisho inayofanya kazi katika mkoa wa kaskazini wa Gaza. Vikosi vya Israel siku ya Ijumaa viliamuru kuhamishwa mara moja hospitali ya Al-Auda huko Jabalia, na mashirika ya kutoa misaada yanasema kuwa jeshi la Israel lilitoa agizo sawa na hilo katika hospitali ya karibu ya Indonesia huko Beit Lahia, lakini jeshi limekanusha. Shirika la misaada ya kibinadamu la Relief International limesema kulikuwa na wafanyakazi 65 na wagonjwa 36 katika hospitali ya Al-Auda wakati agizo hilo la kuhamishwa lilipoelezwa. WHO ilisema mnamo Desemba 30 kwamba hospitali ya Indonesia ambayo iliharibiwa vibaya na kuvamiwa na vikosi vya Israel mapema mwezi Desemba ilikuwa ikihifadhi wagonjwa 7 pamoja na wahudumu 15 na baadhi ya wafanyakazi wa afya, na wote walikuwa wamepelekwa huko kutoka hospitali ya Kamal Adwan ambayo majeshi ya Israel yalivamia na kuharibu mnamo Desemba 27. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.